Nashukuru Mungu na vibanda banda vyangu na vigari vyangu vya kutembelea mjini, na maisha yanaendelea, na safari za Ulaya kama Kariakoo tu. Ehe.
Katika hayo mafanikio ilikuwaje sasa ukapata hiyo safari ya Ulaya ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao?
Mimi safari za Ulaya ni kwa hii kazi yangu ndio ilionipeleka, na hii mitandao ndio ilinitambulisha, watu wakaniona kazi zangu. Kwa hiyo baada walivyokuwa wameniona wakanambia si okay, bado tunakuja Tanzania. Kaambia njoeni, wakaja hapa nikafanya kazi zao. Walivyoona kazi zao zimeenda vizuri, wakaona basi kama sisi tumeona vizuri twende ukatusaidie na familia yetu kabisa. Kwa hiyo watu wakagaramia safari, nikaenda nikafanya kazi zao, nilivyomaliza basi na mimi nikamua kuendelea na majukumu yangu mengine. Kwa hiyo paka kutoka hapo ndo unazikuta sasa hivi mialiko yani karibu Europe zote. Yani
Wanasemaga lakini hii kauli ya kusema uchawi hauvuki bahari, na unakwenda huko huko unawatia. Ni maneno tu haya.
bwana, unajua hii dunia ina mambo mengi sana. Tukisema tuvifate vitu vyote vya zamani, wewe mwenyewe unajua zamani kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo sasa hivi watu washaacha. Kwa hiyo hayo mambo ya uchawi, ya uvuki bahari, sijui kitu gani, hiyo ni maneno tu. Kwa sababu kule nilipokwenda nimekutana na wachawi tena ni wengi mno kuliko hata hapa Tanzania.
Wa Tanzania au huko huko.
Nchi tofauti tofauti, kwa sababu kule kuna wa Nigeria, kuna wa Kongo, kuna wa Sudani, kuna Wahindi, kuna ma Black America, kuna watu tofauti tofauti. Sawa? Yaani kule vitu vinaruka, yani vibaya mno. Hapa Tanzania uchawi hapa hamna, hauna nguvu. Mimi nakwambia, yani kule kuna watu wana shida, yani hapa ukasome. Ndio maana hata kule mimi nilivyokwenda plani zangu nilikuwa nikae mwezi mmoja, lakini nikajikuta kule nimekaa takriban miezi 4 nipo kule. Kwa sababu kila ukifanya hiki unakuta watu wanakuja na matatizo tofauti tofauti, na ukiangalia uchawi uko hapa. Ila afu kuna kitu kimoja ambacho kwa kweli bwana sisi waganga bwana, alafu pia na ushauri pia ni wape kwa hao wateja ambao uwaga wanawalogaga ndugu zao waliokuwa kule Marekani.
Hawa hapa sasa. Kwa sababu wanatusiza
Hao ambao nyinyi ambao mnawalogaga ndugu zenu waliokuwa Marekani, yani unakosa mtu ndugu yako akiwa kule Ulaya, oh nitumie hela, oh nitumie bwana. Hapa kuna mtu mmoja alikujaga hapa, alinipaga kazi. Yani niliona kweli kweli kutembea ni kuona mengi. Bwana, mimi na ndugu yangu yuko Marekani, anisaidia na miaka mingi na nasikia na uwezo, simu kabadilisha, akanipaga ile picha na nini kila kitu. Unaona bwana, mimi nikafanya fanya mambo hapa, lakini huyu mtu mbona kama simuonioni? Unaona eh? Basi Mungu si Asumani. Mimi bwana, wakati nimesafiri kwenda kule, ile sehemu ambayo mimi nimefikia na ile picha yule mtu, kwa sababu ni mtu ambaye alivyonielekea ni mtu ambaye namfahamu. Kamkuta yule mtu kumbe yuko jalalani anaokota makopo tu kule. Unaona eh? Yaani mtu kumbe anaokota makopo, kumbe huku watu wanahangaika kuwaroga ndugu zao, wanajua kule na maisha mazuri, kumbe watu kule ndugu yangu machizi.
change mchizi.
Yaani maisha yamewachanganya, kwa sababu kule kwenyewe ndugu yangu kuna maisha magumu nako. Yaani hawa watu ambao wapo huku wanapiga tu makafara. Ndio maana nikasema sasa hivi sitaki kumsikia mtu yote yupo hapa ananiambia bwana nilogee ndugu yangu kule Ulaya, alitumie hela alitumii, kwa sababu kule maisha ya kule mimi nimekwenda nimeyaona mwenyewe. Yule mtu mimi mwenyewe paka machozi akanitoka. Sasa watu kumbe tuna chizi kalogwa tena, kumbe mtu kashalogwa, afu sisi tunaendelea tena mwanangu. Yaani mwanangu, yani hiyo kitu mwanangu mpaka leo hii waga inanikaa. Yani nikajifunza kitu fulani. Kwa hiyo hata mimi pia nawapa watu, hawa watu wanaowapiga piga vita ndugu zenu waliokuwa kule, jamaa kule maisha magumu. Mimi nimekwenda mwenyewe nimeona maisha magumu. Tafuteni tu. Ukimwona ndugu yako yoyote yuko Marekani, yuko nchi yote ya Ulaya, amekutumia chochote kitu, ndugu yangu mshukuru. Kule hakunaga maisha mepesi. Mimi nimekaa kule miezi 3 4 nimeyaona. Na hawa mnawalogaloga wenzenu kule washalogwa na maisha. Kwa sasa hivi mkija hapa mje na mada zingine tu. Kama unataka kusafisha nyota, msafishe tu nyota. Haya mambo hayo kwa sababu yalionikuta hayo ni makubwa mno. Yeah.
Sawa, hayo ni mambo ya maisha aliyoishi kule na jinsi ambavyo ulikuwa unafanya kazi kule. Umerejea tena.
Ndio.
Kuna mabadiliko makubwa sana Watanzania wanatarajia kutoka kwako.
Ndio.
Kuna utofauti wowote wa kazi kutokea mwanzo mpaka na mwisho?
Bwana, utofauti kwanza ni mkubwa sana, kwa sababu hata kuna project zingine kutoka kule. Unajua hata kule nako kuna madawa. Mimi nachoshukuru Mungu sikuenda kule kuuza sura. Nimekwenda kule pia kufanya research yangu ya madawa. Yale wale wazungu wanatumiaje, wanaishije. Kwa hiyo nimekuja na project mpya kutoka kule, na hizi za huku nilizipeleka kule. Na hata kule pia nilikutana na mchawi wa kizungu alinipa ushirikiano.
Mchawi wa kizungu.
Mchawi wa kizungu.
Dr. Manyaunyau amekutana na mchawi wa kizungu.
Mchawi wa kizungu, na nikakaa naye na nikazungumza naye. Unaona bwana. Kwa hiyo nimepata experience kubwa sana kutoka kule. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimerudi navyo ambavyo vina mabadiliko, kwa sababu hata kule kuna mambo mengi ambayo wanayatumia. Kwa sasa hivi nimeongeza. Nimeongeza ujuzi. Manake nilikuwaga tu nasikiaga wazungu wenyewe wachawi kuliko sisi. Na kweli nimekwenda kuona uchawi wao na dawa zao zina utofauti kidogo na sisi.
Freemason unaingiaje katika hayo majumuisho ya uchawi wa kizungu? Hujakutana na changamoto yoyote ya sababu inasemekana wana nguvu sana
Mimi bahati mbaya mzuri nilitembelea paka kwenye majumba ya Freemason.
ya Freemason.
Kwa hiyo nina vitu vingi sana, ndio maana nimesema kwamba nimerudi na vitu vingi sana. Kwa hiyo nilitembelea kule Masoniki, nikakutana na wachawi wa kizungu, na bahati mbaya mzuri tena nimepata mwaliko kwa sababu wana sikukuu zao za wafu zile za wafu ambao watu waliokufaga miaka wenyewe wanaita Aroni sijui ambayo inakuwaga inafanyika zile sikukuu za wachawi zinafanyikaga mwezi wa 11 au. Pia ndo nitarudi tena kule Marekani kwa ajili ya kujumuika nao na nipate uzoefu zaidi, ambao siku hiyo wale wachawi huwaga wanatoka, kwa sababu wachawi waga huwaga wanaishi chini ya ardhi. Kwa siku hiyo huwa wanatoka sasa juu na wanatembea barabarani, huwaga hawajifichi. Yani unawaona kwamba bwana mimi ndio mchawi fulani, wanaji introduce.
Freemason yao.
Au ni Freemason wakishirikiana sasa na wale magwiji wa kichawi zile za kawaida. Kwa sasa nao nimepata tena mwaliko huo, kwa nitakwenda. Kwa hiyo ma Freemason nimepata experience yao, wachawi wale ambao wanaoanga katika mambo mengine nimepata, na wale wataalamu pia wanaotumia hizi tiba za miti pia nimekutana nao. Kwa hiyo nimerudi kidogo na uzoefu, yani kama kuiva nimeuiva kweli. Kwa hiyo hizi wiki zinazokuja naenda tena London. Naenda London kwa ajili tena ya kwenda kupata tena elimu na ya kule. Ili sasa nikae sasa niitwe sasa professor, maana yake sio professor wake watu sasa hivi wakina pia udokta.
Profesa Manyaunyau. Dr. Profesa Manyaunyau.
Yani sasa hivi nimeshapitiliza viwango.
Sawa.
Yeah.
Unajua nataka nikuulize swali kama ulifika wewe pale kwamba kuna maswali mengi sisi huku tunajiuliza mtaani.
Ndio.
Kuna watu maarufu. Ulikuwa Marekani?
Ndio.
Nafikiri kuna hata Lionel Messi sasa hivi yuko Marekani. Si ndio hivyo?
Nani?
Messi yuko Marekani sasa hivi.
Yeah.
Umepata kujua kwamba kweli hawa watu maarufu ni Freemason? Kuna kelele Messi, Ronaldo, Rihanna, Jay-Z.
Bana, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hem, tupe hapo, tupe kitu.
Kwanza hizi siri za hawa watu Freemason. Mimi nimekaa pale Marekani. Watu ambao wako pale wana miaka karibu 20. Yaani kama nyinyi mnavyozisikia hizi habari huku, ujue na wakule ndio hivyo hivyo. Japo yale majumba yapo.
Na jambo liko wazi.
Sijui umeelewa. Lakini kwanza ngoja kuna video nitawapeni, mtaziona, mtaziweka hapo uone wakati nimekwenda kwenye lile jimbo.
Wataziona sasa hivi watazamaji.
Yeah, wataziona hapo. Sawa eh? Sasa kwenye yale majumba ni na usiri. Kwanza hata gari tu hapo hauruhusiwi kusimamisha pale nje. Si sehemu ambayo unaweza kuwaona. Kwanza hawaonekaniki. Kwa hiyo hata hao unaosikia watu kama huku unavyosikia tu si Diamond Freemason sijui nani, na kule watu wao ni uvumi huo huo, kwa sababu vile vitu ni vasili, sawa, na haviruhusiwi kuzungumzwa ovyo ovyo. Mimi nilikwenda wakanipa hii zawadi.
Hii umepewa na Freemason.
Hii hapa.
Hii ni zawadi ambayo dokta amepewa na Freemason.
Lakini kuna maelezo mengi nitawapeni. Umeona hii?
Ni pete, mtazamaji.
Umeona hii na nembo hii. Umeona hiyo? Chuma hiki hapa.
Kuna siri gani kati ya zawadi hiyo na wewe?
Ndio maana nimesema kuna vitu vingi sana. Unajua hivi vitu sio vya kuzungumza zungumza tu kwa haraka haraka.
Inaruhusiwa kutizama kidogo?
Tizama tu. Kwa sababu nimeingia, sawa?
Bwana, sio story za kusadikika. Dokta amefika kabisa kwa Freemason.
Nimeingia na nimepata mambo mengi na kuna vitu vingi ambavyo walinisii kwanza, kwa sababu mimi nilikwenda kwa ajili ya kutaka kufahamu yale ambayo ninayosikia, kwa sababu na mimi pia si nina nguvu zangu na wao wana nguvu zao, na wale mle uwaga hawaaliki watu ambao tu wana nguvu. Alafu kitu kingine ambacho nataka niwaambie watu, ambacho niwasanue watu ambacho hawakijui kuhusiana na haya mambo ya Freemason. Unajua kuna vijana wengi sasa hivi wana tamaa, wanafikiria kwamba zile tamaa zao eti wakijiunga, kwa sababu hata mimi napataga shida hapa. Bwana tuunge kwenye chama bwana. Bwana tuunge kwenye Freemason. Jamani, kule hakuna hela za bure kama mnavyofikiria nyinyi. Fanyeni kazi. Kwa sababu kwenye Freemason hakunaga Freemason yoyote. Kwa sababu mimi nilikwenda kule na mimi nikachunguza chunguza, nilijua ukiingia tu kule labda kidogo utakutana kuna mabunda mabunda pale tu unapewa. Sawa bwana.
Kile ni chama kama chama cha upatu cha kusaidiana. Watu wote wanaokwenda pale, kila mtu ana shughuli zake. Kama anauza genge atauza genge, kama anauza sambusa atauza sambusa. Pale wanakwenda zao kuabudu, kupeana michongo. Huyu hapa ana milioni 10, ana milioni 10 wanaziweka. Okay bwana, sasa hapa bwana kuna mwenzetu huyu kidogo anahitajika afanye biashara. Kwa hiyo 10 kwa 10 mkiwa watano mna milioni 50, mnampa huyu. Yule anakwenda. Sawa bwana. Kwa hiyo kule watu wanakwenda kuabudu na kwenda kusaidiana. Kwenye lakini wote wana uwezo wao. Na ndio maana kule mbugila mbugila tu ukienda ovyo ovyo uwezi. Ungekuwa tu mbugila mbugila, watu wakienda kule wanaingia kiurahisi.
Simu zinaita, simu ni nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri hapo kimeeleweka. Tutoke hapo kwenye Freemason, lakini tubaki hapo na swali moja la mwisho kidogo tu. Haya mabango ambayo yako mtaani. Karibu ujiunge na Freemason, nambari hizi na hizi na hizi na hizi. Wewe umefika kule kabisa. Ukirejesha hiyo kitanzania Tanzania na hiyo connection ambayo wewe umeipata. Wale watu kweli wanaunga watu kwenye hivyo vyama?
Bwana ndugu yangu, kwanza sijawahi kuliona hilo bango.
Yapo kwenye mistimu huko barabarani.
Yaani kwa kule sio hapa. Hapa nayaona, ila kwa kule kwenyewe kwanza mabango haya hakuna. Mimi nashangaa hapa Tanzania ndio haya mabango kila ukienda unayakuta. Mbona kule mimi sijawahi kuyaona na kule ndo kuna wenyewe. Kwanza utapata bahati wapi wewe kuwasegelea? Yani wewe kwanza umjue. Wewe hata mimi hapa unaweza ukanikuta hapa pengine nimo lakini usinijue. Unaweza ukamkuta kwanza uwezi, unapata bahati wapi? Kwa hiyo haya mabango haya ni utapeli tu.
Utapeli. Wewe una uwezo wa kuunganisha watu Freemason.
Hapana, mimi sina uwezo.
Sawa, umerudi nchini Tanzania, mambo mengi sana yapo na yanaendelea. Ulivaa jezi ya klabu ya soka ya Simba, wewe ni shabiki wa Simba.
Ya Messi Simba.
Kwenye kweli hizi timu za Simba na Yanga, na Simba na Yanga huaga zinaroga.
Hiyo tena sio la kuuliza hilo. Hilo yeah.
Sawa, kama shabiki wa Simba, ushawahi kuifanyia kitu timu yako au washawahi kukufuata?
Mimi huwa nafanya mambo yangu hata kama wao hawakunifuata, kwa sababu mimi si shabiki na ujuzi ninao. Wakati mwingine ninapokuwa nimetulia nikiona maji marefu, lazima nipulize, lazima raha nijipe mwenyewe. Kwani kuna mtu anapenda shida ndugu yangu? Mimi mwenyewe huwa najipendelea. Sasa wewe mwanangu madude ninayo haya, alafu nione timu yangu inaleta mbamba mbamba.
Kumbe Mayele kweli watu kuna muda walikuwa wanasema Mayele alikuwa anawekwa mawe miguuni. Kumbe kazi yako zile.
Nasemaje? Yaani ndugu yangu, ujuzi ninao, wanifate wasinifate. Lakini ninapoona timu yangu inaelemewa, ndugu yangu lazima tukaangane tu.
Mechi ile Simba na Yanga.
Kama sasa hivi hizi tano tano hizi. Hizi tano tano hizi. Sasa hizi ndo zitawachongea. Mimi mwenyewe zinanikela. Unaona eh? Kwa hiyo sasa hivi sasa nimeshasema tulia nizi.
Max Nzengeli.
Lazima kwanza sasa nizipoteze kwanza hizi hewani. Kwa hiyo bwana huwa tunaumia sisi mashabiki.
Sawa, mechi ipi ulichezesha wewe? Ikatiki.
Mimi bwana zipo huwa nachezesha hata hii ya juzi juzi hii tuliochukua Tanga, hii ya Tanga.
Hii ya Tanga hii. Ngawa hisani.
Hii bwana nyama ilikuwa ngumu. Alafu sasa ile niliweka dau. Niliweka dau nikamwambia hii lazima Simba bebe. Kupiga pale mwanangu nakuta vitu. Nikamwambia hapana. Hapana, nkaminya tu hapa, minya pumbu, chezesha kioo, peleka huku, kwepesha huku, kule goli kija hivi kitu unakichefisha huku. Shughuli kuishinei.
Ana Ahmed Ally wakati anatafuta wataalamu, kumbe kuna mtaalamu kuweni shabiki na anajitolea kabisa.
Mimi bwana waga nikiona nyama ngumu ndugu yangu anajitolea mwenyewe, napiga vitu vyangu hapa nalipua tu kimya. Waga sitakagi mbambamba kabisa.
Sawa, tumezungumza mengi ya kazi, tumalizie wakati huu tunamalizia malizia, tuje kwenye maisha yako binafsi kidogo.
Ndio.
Utajiri wako upoje sasa, ili tutoe tofauti za watu wengine analelewa na nini. Kama umeweza kutuonyesha zile apartment unaweza kutuambia.
Mimi sina yani useme yani utajiri wangu kwanza vipi unataka kujua na keshi ngapi au utajiri?
Moja kati ya sababu ambayo pia ilisema tukutafute zile apartment, ulisema kama mtu unatafuta kwa shida, basi kuonyesha pia uonyeshe, kwa sababu wanao kukupa ubaya wanataka uteseke hadharani. Ulisema wewe Dr. Manyaunyau. Unaweza ukatuambia una mali kwa kiasi gani kama uliweza kuonyesha zile apartment? Kwanza ni zako, zile apartment ni za kwako?
Mimi ya, nyumba zote ni za kwangu. Mimi zote ni za kwangu.
Ziko wapi zile? Ziko wapi?
Kijichi.
Zipo kijiji.
Hata ukitaka hati ninazo ndani hapa hapa.
Na hiyo ofisi tunayokaa ni nyumba yako kabisa.
Hii ni nyumba yangu hapa ya.
Sawa, basi tuambie mali ambazo unaweza ukazimiliki Dr.
Mimi bwana sina nyumba nyingi sana.
Tajiri wa
Yaani mimi utajiri wangu kwa kweli bwana, zamani nilikuwa na madaladala mengi. Lakini nimeyapunguza. Mwanzo nilikuwa na daladala karibu 30, sasa hivi nibaki nazo kama 10 tu. Zingine nilizipunguza, nikaona biashara daladala ni pasua kichwa. Nashindwa kufanya kazi zangu, simu zimekuwa nyingi.
Nikaamua kuachana nazo, ndo nikaamua kuwekeza kwenye nyumba. Kwa hiyo nyumba zile ndo nawekeza, nikipata vihela vyangu nanunua, najenga. Kwa hiyo kule Kijichi, Mbagala Kuu, kule kote wananifahamu. Majoe kama kawaida. Kule Mkuranga ndo usiseme, nimechafua hali ya hewa kwa sababu kwa nimechimba visima, nimesupply pale wilayani kote na nimejenga vibanda vyangu pia ninapangisha. Kwa hiyo nyumba zipo, naweza kwa kukisia kisia zinaweza zikafika kwenye 28 au 30.
Wow.
Ya, nashukuru Mungu kwa hilo. Ndio utajiri wangu. Mimi utajiri wangu ni majumba ndugu yangu. Sina keshi.
Usafiri si haba.
Usafiri si haba, V8 umeliona, Benz lipo, sawa bwana.
V8.
Nashukuru Mungu, najua kwa mganga, unajua watu zamani walikuwaga V8 ili wanajuaga ni magari ya serikalini.
Mganga ana V8.
Lila kwenda kuchumia dawa. Kwa hiyo jamani, tafuteni hela, V8 sio gari ya serikali jamani. Hata wewe kijana unaweza ukamiliki tu, sijui umenielewa.
V8 sio gari.
Alafu pia na kabenzi kangu ambako nako mwenyewe Dar es Salaam nzima hapa. Siku nyingine nikiona na mawazo yangu nini, huwa nakapanda kale, nafungulia kamziki kangu, nimekafungua juu. Raha jipe mwenyewe. Mimi sio mganga mchawi. Waganga wachawi ndio waga wanajinyima. Mimi sawa.
Kuna ndugu yangu mmoja anayeganza. Sasa huyu sasa anatakiwa akitoka pale aende kwenye range. Inspiration hiyo kutoka kwa Dr. Manyaunyau. Maisha yako binafsi yapoje? Yaani familia yapo
Mimi bwana, maisha yangu ni ya kawaida sana. Sina mke jamani. Ila watoto ninao kwa sababu nilishapata watoto. Watoto ninao takribani 5 ninao, wote mama tofauti tofauti.
wangapi?
Kwa hiyo familia ninayo. Yeah.
Kuna mtoto wako ambaye unamuona anakuja kwenye kazi hizi?
Yupo mmoja. Yupo mmoja, alafu mwingine anasomea udaktari wale wa kizungu, alafu kuna mwingine ndo namweka hapa. Yeah.
Sawa, wakati huu tunamalizia malizia mwishoni kabisa, una lipi la kuzungumza na Watanzania ambao kiukweli kazi yako inahitajika sana? Yeah.
Mimi kitu cha kuzungumza jamani, mnitafute kama mna maswali, mna maoni. Haya mambo yapo, haya mambo hayakwepeki. Hizi tiba zipo, wala sio ushirikina wala sio uchawi kama watu wanavyokuwa wanajijengea imani zao. Kwa hiyo msije mkahangaika huko mkamtafuta nani, mwananchi au mwanahabari, msije mkahangaika mkamtafuta mwanahabari digital mkataka mumuulize nani maswali.
Mwanahabari digital.
Niulizeni mwenyewe. Niulizeni mwenyewe. Mimi napatikana Tabata Mawenzi kwenye mitandao ya kijamii yote, ukiingia TikTok wapi huko YouTube nini, mtanipata huko kwenye mitandao ya kijamii Manyaunyau tu. Jina langu mimi ni hilo hilo. Ukigoogle tu ukiandika Manyaunyau utapata details zangu zote. Sawa, niulizeni huko bure bila gharama yote. Mkishindwa nipigieni hata simu tu bure, wala siwachaji. Na namba zangu ni 0755631291. Maana yake hapa mtatamani, yule kwa nini hajamuuliza hivi? Mimi usiku waga nanyolewa nywele. Mimi bwana nasikiaga michanga tu inamwagwa. Sasa niulize mwenyewe kama wewe unanyolewaga nywele au wewe unatolewaga nje usiku. Sawa? Basi wewe niulize mwenyewe, nitakujibu tu bure, wala sikudai chochote. Kama walivyokuja hapa kunioji bure, na nyinyi niulizeni bure. Uwanja ni wenu, mimi ni mtu wa watu. Ukishindwa wewe njoo mwenyewe tu Tabata Mawenzi hapa.
Huyo ni Dr. Manyaunyau. Una la mwisho la kuzungumza?
Mimi nadhani la mwisho ndo hilo. Lingine tu siku nyingine mje, watu wanataka, unajua kuna watu waga wanataka kujua wachawi jinsi wanavoruka na ungo. Natakiwa siku moja tuandae ili muone wachawi wanavoruka na ungo juu.
Sasa hiyo ni session imejitenga.
Na kingine sasa na kingine watu wanajiulizaga, sawa, hivyo mchawi umelala ndani, umeweka burungutu la hela na unasikia ameingia ndani kwako hela ameziacha, lakini unajikuta wewe.
Tunakuja kwa ajili hiyo tu.
Na kuna wengine wanakuaga wanaloa matope. Unajua kuna watu waga wanalalaga asubuhi wanajikuta na matope paka humu, na nyumba ina tiles nini, nyumba safi, milango.
Au unasikia mchanga juu mchanga.
Matope, michanga, mtu mitope kabisa kama kaenda kumeshamba ya mpunga. Na yote tushakutana nayo. Sasa namwambia siku nyingine mkija hapa sasa ndo tutawaelezeni kwa nini hawa watu wanaingiaga wapi, wanapita upande gani. Na ukitaka maanake unajua tunapowaambia tutawapa na mbinu. Tutawapa na mbinu ili hata siku nyingine wakiona hiyo dalili ili aweze kumkamata hata yeye mwenyewe. Kwa sababu ukishaona vitu kama vile vya ajabu ajabu, ziko njia ambazo hata we mwenyewe nikiwaelekeza wanaweza kuzifanya. Yule mtu akiingia live bila chenga, bwana wewe si fulani wewe, unamuona.
Unamuona kabisa.
Na ukishindwa hapo hata asubuhi, unajua kuna dalili mfano umemwota mtu usiku au mtu mbaya au nini, kuna dalili ambazo za kuweza kumtambua yule ulimuota kama kweli alikuwa serious au ilikuwa ndoto. Sasa hizo vitu siku nyingine mkija Nitawaambieni ili ukimuona tu unajua, huyu kumbe huyu alikuja serious huyu.
Yes, anapaswa kuitwa, anapaswa kabisa, anapaswa kuitwa Daktari Manyaunyau, na sasa hivi anakuambia huenda tukamuita profesa. Karibuni sana. Tulikuwa tuna exclusive interview na yeye, umefahamu machache kutoka kwa Daktari Manyaunyau. Bila shaka maswali yako yanaweza yakatufanya tukamfata katika awamu nyingine. Kwa leo sisi tunaishia hapa. Asante sana kwa wote ambao mmesafiri nasi kutokea mwanzo mpaka mwisho katika kututizama. Asante sana timu nzima ambayo tumekuja nayo hapa. Usisahau alikuwa katika safari dereva wetu, mwandishi wa habari nguli kabisa Edomo, lakini kameramani wangu ni anaitwa David Finsons nyuma kamera. Mimi naitwa Mohamed Ngangambi. Asante sana, tutakutana katika wakati mwingine. Manyaunyau ametuacha na kitu kimoja, atatufundisha jinsi ya kuruka na ungo, na si tu kutufundisha, atatuonyesha. Mimi sijui tutaona live anavyoruka au itakuwaje. Tunaweza tukakutana katika wakati mwingine na Daktari Manyaunyau. Kwa leo naomba tuishie hapa. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia interview hii vipande vyake utavipata kupitia akaunti zetu za Twitter na Instagram ambazo zote zinafahamika kwa jina la Mwanahabari Digital. Kwaheri.